Niseme kwamba sisi wazazi tunao wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba haki tunazozisema watoto hao wanazipata. Lakini haki hizi tunazozililia na kuzisema kila wakati ni haki gani kwa huyu mtoto? Niseme kwamba sisi wazazi tumekuwa ni watu ambao ni warahisi sana kuzaa watoto, lakini kwenye kipengele cha malezi hapo ndo sintofahamu inapoanza. Tunaweza tukakaa na kukumbuka mauaji ya 1976, lakini haina maana kuendelea kukumbuka mauaji yale wakati sisi wa leo hii bado hatutekelezi wajibu wetu. Kwa hiyo ningeomba rai kwetu wazazi, kwangu mimi na kila anayejiona yeye ni mzazi, tutekeleze wajibu wetu kwa hawa watoto, lakini tusio tuna reflect, tusio tunarudi nyuma kila wakati, tunarudi nyuma kuangalia mwaka 1976 makaburu walifanya nini, mwaka 1991 sisi Tanzania tulianza kufanya maadhimisho haya ya mtoto, lakini huku hatutekelezi wajibu wetu. Tukienda hivyo hatutakuwa na watoto wa mitaani, hatutakuwa na watoto majambazi, hatutakuwa na watoto ambao ni wakiukaji wa maadili kwenye mitaa yetu. Ukiona kwenye jamii mambo mengi ni mabaya, uhalifu ni mwingi, lakini ukosefu wa nidhamu ni mkubwa, tusimnyoshe kidole yule mtoto. Anza kujitathmini wewe mwenyewe. Wewe mzazi umefanya nini mpaka tumeifikisha hii jamii hapo? Tumekuwa ni watu wa kunyosha vidole sana, lakini katika kunyosha huko tunajikuta kwamba tunajisahau wajibu wetu sisi. Mtoto hapati malezi ya kutosha. Mtoto amezaliwa hata huduma za kitabibu hapati. Mtoto amezaliwa haendi shule. Mtoto amezaliwa hapati chakula cha kutosha. Matokeo yake anakuwa na udhaifu katika mwili. Mtoto amezaliwa kutokana na kukosa huduma hizo za msingi, uwezo wa kufikiri unao unapungua. Uwezo wa kufikiri na kutenda mbele ya safari kwenye maisha yake unakuwa ni mdogo. Wewe unategemea huyo mtoto kadiri anavyokuwa na kadiri anavyofikia umri wa kujitegemea, atafanya shughuli gani?
Waliohudhuria hapa pamoja na watoto walioko kwenye mradi na ambao wako nje ya mradi, tunawapenda sana, ndio maana tumeweza leo kufika Chanika. Kama mimi ndio mara yangu ya kwanza nafika Chanika leo. Kama tunavyofahamu, kati ya mzazi na mtoto, mtoto ana haki ya kulindwa, mtoto ana haki ya kupendwa, na mtoto ana haki ya kupewa haki zake zote za msingi. Lakini vile vile sheria hiyo hiyo inamwelekeza mtoto kitu gani anatakiwa afanye na kitu gani hatakiwi kufanya. Nimshukuru mgeni rasmi maana amezungumzia kila kitu. Kama mtoto ni mtu wa kusikia, ina maana ameelewa. Niwashukuru pia wazazi, message mliopata nadhani haina sababu ya kuendelea tena kuzungumzwa. Lakini vile vile nimshukuru, tupende kuwashukuru shirika la SOS, wamekuwa wakifanya kazi na sisi kama maafisa ustawi wa jamii wilaya ya Ubungo na wilaya zingine, wamekuwa wakituwezesha katika mambo mengi. Lakini vile vile tuendelee kuwaomba kwa sababu watoto wanapopatikana kwenye mitaa, afisa ustawi ataitwa. Mtoto ni wa serikali, lakini hatuna pa kumweka. Siwezi kumbeba mtoto kwenda naye nyumbani kwangu. Tuendelee kuwaomba muda wowote tutakapokuwa tunaomba nafasi kwa ajili ya kuhifadhi hawa watoto ambao wanatoka kwenye mazingira hatarishi, basi msituchoke, muendelee kutupokea na watoto waendelee kupata huduma. Tunawashukuru sana watoto na wazazi wa Chanika kwa kutukaribisha.
Celestino Malongo ni kaimu meneja miradi shirika la SOS Children's Village Dar es Salaam. Nikizungumzia siku ya mtoto Afrika mwaka 2020-2021, Kama kauli mbiu inavyosema, tutekeleze ajenda ya mwaka 2040 ambayo inatetea haki za mtoto. Kitu ambacho tunakizungumza ni swala la ulinzi na usalama wa mtoto. Swala la ulinzi na usalama wa mtoto, jamii iweze kutambua kwamba ni jukumu la kila mtu mmoja mmoja na si jukumu la serikali wala jeshi la polisi. Na tunapozungumzia haki za mtoto, tuende sambamba kuwafahamisha watoto haki zao, lakini pia tuwafahamishe juu ya wajibu wa mtoto. Siku hizi tumejikita zaidi kuwafahamisha watoto juu ya haki, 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 lakini pia tunasahau kwamba wana wajibu gani. Na tusipowafahamisha wajibu wao kama watoto, ndo hapo tunatengeneza kizazi ambacho pia kinashindwa kuwajibika. Kinaishia kudai haki, lakini swala la nini wanatakiwa kukifanya katika jamii wanakisahau. Lakini sambamba na hilo, jamii kama jamii ihakikishe kwamba maslahi mapana ya mtoto yanazingatiwa. Kwa maana kwamba tuhakikishe kwamba wanapata elimu iliyokuwa bora, tuhakikishe kwamba wanapata afya iliyo njema. Na katika elimu tunazungumzia nini sasa? Tunazungumzia swala zima la jamii kuwajibika. Leo hii tunazungumzia elimu bure. Kila mtu amedhani kwamba elimu ni bure bure bure. Lakini tunasahau kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba ile elimu mtoto ambaye anaipata pale shule ambapo anahudhuria mafunzo, panatakiwa pawe mazingira bora. Tuhakikishe kwamba walimu wanajituma, lakini pia jamii kama jamii tuweze kuchangia kusaidia serikali kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa pale inakuwa bora.
Mimi naitwa Msololo Onditi, nafanya kazi na shirika linaitwa Forum CC au Jukwaa la Mabadiliko ya Tabia Nchi. Leo ikiwa ni siku ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, sisi kama wadau wa maendeleo na mabadiliko ya tabia nchi tunaona kuna umuhimu sana na uhusiano wa karibu kati ya mambo haya mawili. Mtoto wa Afrika analelewa na Waafrika ambao walio wengi wanategemea rasilimali zinazopatikana kwenye mazingira. Kwa hiyo uharibifu wowote wa mazingira utaathiri moja kwa moja ustawi na maisha bora ya mtoto wa Kiafrika. Lakini pia makuzi ya mtoto yanahitaji mazingira yaliyo safi. Uharibifu wa mazingira, uchafuzi wa hali ya hewa unaathiri upumuaji wa watoto na kusababisha magonjwa mbalimbali ambayo yanaathiri afya ya akili pamoja na mifumo ya kisaikolojia. Kwa kuna ukaribu kati ya uhifadhi wa mazingira na afya ya mtoto. Tukiwa tunaadhimisha siku hii ya leo, nitoe wito kwa wadau mbalimbali, wabia wa maendeleo, taasisi za serikali, mamlaka za serikali za mitaa, asasi zisizo za kiserikali kuhakikisha kwamba moja, shughuli zote za uhifadhi wa mazingira zinalenga haki ya mtoto. Lakini pili, tutambue kwamba tutakapohifadhi mazingira ni sehemu mojawapo ya kumlinda mtoto.